Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa 16 bora, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezo huu unatarajia kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa nyumbani wa Mashujaa uliopo Lake Tanganyika, Kigoma pale, ambapo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu Mashujaa ndio ambao watakuwa wenyeji kikanuni wakialika klabu ya soka ya Simba mkoani Kigoma, ukiwa ni mchezo wa 16 bora, michuano mikubwa kabisa hii ya Azam Sports Federation Cup ama FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama salmini katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kupepetuana na klabu ya soka ya Mashujaa, ambapo Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya FA. Na ikumbukwe Simba wametoka kupoteza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo ni muda wa kurudisha furaha kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani ikiwamo kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe Simba msimu huu na Mashujaa wamekutana mara mbili, na historia vile vile inaonyesha Simba na Mashujaa head to head wamekutana mara mbili. Katika mara mbili hizi ni michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo Simba mechi zote amefanikiwa kuibuka na ushindi, ambapo Simba ameshinda mara mbili, Mashujaa hawajawahi kumfunga mnyama Simba wala kutoa sare. Na mchezo wa kwanza Simba katika ligi kuu ya NBC waliucheza katika uwanja huo huo wa Lake Tanganyika, ambapo mnyama Simba alishinda bao 1-0. Na mchezo mwingine ulikuwa ni wa ligi kuu ya NBC mwaka huu 2024, ambapo Simba alichezea katika uwanja wa Azam Complex na kushinda mabao 2-0, mabao yote yakifungwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Kwa hiyo Simba na Mashujaa wanakwenda kukutana katika mchezo wa mtoano, mchezo wa 16 bora kutafuta zile timu 8 ambazo zitakwenda robo finali michuano mikubwa ya FA. Sasa wewe kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Mashujaa? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia mtaalamu mwenyewe kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mashujaa. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakredi. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Namba 5 ni mchezaji Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Babacar Sarr. Kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hao ndio viungo wawili ambao kwa upande mwingine watakuwa wakifanya kazi ya kuzuia na kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma kwenda mbele. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Clatous Chota Chama. Namba 11 atakwenda kucheza mchezaji Kibu Dennis. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pa Omar Jobe. Hicho ndicho kikosi cha mnyama dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, mchezo Wa kombe la Azam Sports Federation Cup 16 bora ama mchezo wa mzunguko wa 4 katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup.